Tusikilize fungu kuu la maandiko kutoka katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 9. Biblia inasema, Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mungu abariki neno lake kwa jina lake Yesu. Amina.
Makambi mtaa wa Hombolo mwaka 2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Popote na Yesu nitakwenda.
Makambi Mtaa wa Hombolo 2021.
Sasa ni upande huu hapa, kukatishia kwenye nguzo tu hapa mpaka kule. Makambi mtaa wa Hombolo mwaka 2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Popote na Yesu nitakwenda.
Makambi Mtaa wa Hombolo 2021.
Mbarikiwe. Unajua hapa ni wengi zaidi kuliko pale, lakini hapa walifanya vizuri zaidi kuliko huku. Sasa wote kwa pamoja. Makambi mtaa wa Hombolo mwaka 2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Popote na Yesu nitakwenda.
Makambi Mtaa wa Hombolo 2021.
Basi niwakaribishe wote katika ibada ya asubuhi ya leo. Karibuni sana. Na kwa kufungua ibada hii niwaalike tusimame tukitumia wimbo namba 133, wimbo wetu wa mkutano.
133. Tuimbe kwa furaha.
Na Yesu nina furaha, anitumapo Yesu ndio raha, asipokuwapo hapa nifai, akiwapo Yesu mimi sitishwi. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashukuria. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Basi kwa heshima niwasihi tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Baba yetu na Mungu wetu unayeishi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa wasaa na wakati kama huu umetuwezesha sisi kuwepo katika mikutano hii katika siku ile ya kwanza na hatimaye leo siku yako ya sita. Asante kwa rehema na neema ambazo umeweza kututendea, lakini wasaa na wakati kama huu tunamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, ukamtumie kama chombo, maneno yakatoke kwako.
Naweza kutubariki na kutuhekimisha na pia kutubariki na kutufundisha na hatimaye tusogee katika msalaba wako. Asante kwa ajili ya watu wako walioweza kujitoa. Tunaomba uwe katikati yao ukiwalinda na kuwatia nguvu. Tunashukuru kwa neema yako ipitao fahamu zetu, kwani nasi tunaomba kwa imani ni kupitia katika jina la Yesu. Amina.
Asifiwe. Basi wakati napoelekea kufanya utambulisho, niwakaribishe kwaya ya Hombolo Bwawani wamtukuze Mungu. Na ninayezungumza nanyi kama mwenyekiti katika ibada hii naitwa Tuvako Anderson Marimbocho, na aliyetuwakilisha mbele za Mungu kusoma fungu kuu pamoja na ombi la magoti anaitwa Amos Mdabuko. Mchungaji Fahamu Shedura atasimama baada ya kwaya ya Hombolo Bwawani kumtukuza Mungu.
Sana pendo lake Mwokozi, la thamani kuliko dhahabu, lajaza moyo kwa neema ya Bwana, lajaza moyo roho ya sala, lajaza moyo kwa neema ya Bwana, lajaza moyo roho ya sala. Tamu sana pendo lake Mwokozi, la thamani kuliko dhahabu, lajaza moyo kwa neema ya Bwana, lajaza moyo roho ya sala, lajaza moyo kwa neema ya Bwana, lajaza moyo roho ya sala. Nuru moyoni, ajaza nuru, mwanga umejaa moyoni mwangu, neema kwangu Bwana katoa nipate, neema imeniosha dhambi zangu zote, neema kwangu Bwana katoa nipate, neema imeniosha dhambi zangu zote. Ajaza nuru moyoni, ajaza nuru, mwanga umejaa moyoni mwangu, neema kwangu Bwana katoa nipate, neema imeniosha dhambi zangu zote, neema kwangu Bwana katoa nipate, neema imeniosha dhambi zangu zote.
Yamejaa baraka, na burudika kwa rehema za Bwana, maisha yamejaa baraka. Ajaza nuru moyoni, moyoni, ajaza nuru, mwanga umejaa moyoni mwangu. Neema kwangu Bwana katoa nipate, neema imeniosha dhambi zangu zote. Neema kwangu Bwana katoa nipate, neema imeniosha dhambi zangu zote. Ajaza nuru moyoni, moyoni, ajaza nuru, mwanga umejaa moyoni mwangu. Neema kwangu Bwana katoa nipate, neema imeniosha dhambi zangu zote. Neema kwangu Bwana katoa nipate, neema imeniosha dhambi zangu zote.
Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niwashukuru wachungaji wenzangu wote pamoja na mchungaji wa mtaa, namna ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja na hatimaye kambi hili sasa linaelekea mwisho kabisa. Bwana awabariki sana.
Amina.
Niwakaribishe sasa katika ibada yetu ya leo. Naomba mheshimu Mungu kwa kuwa wasikivu na kupunguza movement au kutembea tembea kusiko na sababu, maana Bwana ana ujumbe kwa ajili yako. Usimpatie nafasi shetani akakushawishi kwa namna yoyote ile, ili ujumbe huu ukapita pembeni. Ikiwa unaona simu yako itakushawishi, basi ni heri ukaizima. Na ikiwa unaona simu yako haina nguvu ya kukushawishi, basi iweke katika silence ili isije ikasumbua watu wengine. Bwana awabariki. Ninaamini ya kwamba mmenielewa. Nenda kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17. Kama umefika sema amina.
Amina.
Twende fungu la kwanza mpaka la 4. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko, ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli Wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu mlima huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Somo langu linasema jiwe lililomaliza kazi. Jiwe lililomaliza nini? Napenda kitabu chake kilichotoka mbinguni, barua kwangu,
Ya Bwana
ujumbe wake wa pendo, humo ndani ya kitabu sura ya Yesu naona, karatasi zimekuwa wayo zake
karatasi wayo zake za Mwongozi, karatasi zimekuwa wayo zake za Mwongozi, mwangaza wa ulimwengu, angaza umo moyoni, uwe mwangalizi kote, taa ya hatua zangu.
wayo mwangaza wa ulimwengu, angaza humo moyoni, uwe mwandamizi kote, taa ya hatua zangu, humo ndani ya kitabu sura ya Yesu
Humo ndani kitabu ona, karatasi zimekuwa wayo zake za Mwongozi, karatasi
wayo zake za Mwokozi, karatasi
zimekuwa wayo zake za Mwongozi, neno lake ni maonji kubwa
za Mwokozi. Neno lako ni maonji, neno lako maonji kubwa la asali tamu,
asali tamu, na
natamani Baba
kuuonja ule mkate wa uzima.
ule mkate wa uzima, humo ndani ya kitabu sura ya Yesu na mimi karatasi
Kitabu ona, karatasi zimekuwa zake za Mwongozi, karatasi zimekuwa zake za Mwongozi.
zimekuwa wayo zake za Mwokozi, karatasi zimekuwa wayo zake za Mwokozi. Baba yetu na Mungu wetu, kwa miaka mingi karatasi hizi zimekuwa ni mwongozo katika maisha yetu. Umezungumza nasi kupitia kurasa zako takatifu za neno lako. Ni neno ambalo halikinai, tamu kuliko asali ya nyuki. Tunaomba Mungu tusikilize tena neno hili, utupe unyenyekevu, tulipokee neno lako mioyoni mwetu, katika jina la Yesu, amen. Kitabu cha Samueli ni kitabu ambacho kinakava takribani miaka 150.
Kitabu ambacho kinakava tangu kuzaliwa kwa Samueli mwaka 1121 mpaka wakati wa kifo cha Daudi mwaka 971 kabla ya Kristo. Kitabu cha Samueli katika Biblia ya Waebrania ile ya awali, wao hawakukigawanya, yani Samueli wa kwanza na Samueli wa pili. Kulikuwa na kitabu tu kimoja, na wao walikiita kitabu cha ufalme. Baadaye mwaka wa 200 kabla ya Kristo, lugha ya Kiyunani au ya Kigiriki ikawa maarufu sana, lugha ya Kiebrania ikaanza kupotea. Watu 70 wakakutana kule Misri katika mji wa Alexandria, wakatafsiri kwa mara ya kwanza Biblia kutoka Kiebrania kwenda Kiyunani au Kigiriki, na Biblia ile wakaita Septuagint, yaani 70 LXX. Hawa wakakigawanya kwa mara ya kwanza, wao wakakiita ufalme wa kwanza na ufalme wa pili. Baadaye miaka ya 300 kwenda miaka ya 400 baada ya Kristo, Jerome, mwanatheolojia maarufu sana, akatafsiri Biblia ya kwanza katika Kilatini iliyoitwa Vulgate. Yeye akakibadilisha jina. Waebrania walikiita tu ufalme, Septuagint wakaita ufalme wa kwanza na ufalme wa pili, na Jerome yeye akasema kiitwe Samueli wa kwanza na Samueli wa pili. Na mpaka leo tunatumia Samueli wa kwanza na Samueli wa pili. Kitabu hiki kinaelezea historia ya taifa la Wayahudi wakati wanaanza kuingia katika utawala wa kidunia, kuwa na mfalme. Na ukisoma kitabu hiki kimejaa masuala ya vita, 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 wakapambana, wanapambana, wanashinda, wanapambana, ni vita, vita, vita. Na katika Samueli wa kwanza sura ile ya 17 fungu la kwanza mpaka la 4, maandiko yanaonyesha mataifa mangapi? Mawili, Wafilisti na taifa la Israeli. Biblia inasema ya kwamba Wafilisti wakajipanga kwa ajili ya vita, na Israeli nao wakawa wamejipanga upande mwingine wa mlima. Bonde la Ela tunaelewa ni bonde ambalo lina shape ya S. Kwa hiyo Wafilisti wakakaa katika upande huu na wengine wakakaa katika upande mwingine, alafu katikati kuna bonde kubwa. Biblia inaniambia Wafilisti walijipanga kwa ajili ya vita. Wafilisti wamejipanga kwa ajili ya kupambana na kanisa. Wafilisti wamejipanga kwa ajili ya kukuangusha. Wafilisti wamejipanga kwa ajili ya kupambana nawe mshiriki uliyekaa hapa. Shetani amejiandaa kwa ajili ya vita ya mwisho. Shetani anaelewa ya kwamba muda umeisha, anaongeza juhudi, ameweka mapambano vizuri na ana mkakati wa kupambana na kanisa ili kuliangusha.
Kuna sehemu ameandika jina, andika jina lako,
Lakini swali kubwa ni hili: ni washiriki wangapi wanaoelewa ya kwamba tupo vitani?
Kwa nini?
Ni washiriki wangapi wanaelewa ya kwamba shetani amejipanga kwa ajili ya vita?
Mimi wape
Mungu anapoliangalia kanisa lake haoni mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya vita.
ndio Kuna mtu nimempa kalamu yangu na kalamu
Haoni mtu ambaye amejipanga kwa ajili ya vita ya mwisho ya kufunga historia ya ulimwengu.
Anaona watu ambao wanaipenda dunia, anaona watu ambao hawana habari, anaona watu ambao wanapuuzia mambo ya dini, anaona watu ambao wanapuuzia mambo ya maombi, anaona watu ambao hawana habari, they don't care, hawana habari.
Mkae. Ukiandika unampa na mwenzako.
Lakini shetani ana habari, amejipanga kwa ajili ya vita.
Ukimaliza kuandika unampa mwenzako. Mpe mwenzako.
Luka 22
Unampa na mwenzako.
fungu la 46, fungu ambalo mara nyingi nikilisoma nasikia kama kulia, serious kabisa. Luka 22:46, maneno ya Yesu ambayo sijui alipokuwa akiyaongea alikuwa kwenye hisia za namna gani.
Huko
Luka 22 fungu la 46,
haya, andika vizuri, andika jina lako. Umeshaandika jina?
naomba nisome.
Andika jina.
Akawaambia, mbona mmelala usingizi?
Kuandika jina, andika kanisa lako.
Akawaambia, mbona mmelala usingizi?
Ukishaandika
Ondokeni mkaombe, msije kashindwa na majaribu.
huko palipoandika jina, andika jina lako.
Yesu anapolitazama kanisa la Hombolo, anapotazama mtaa wa Hombolo,
Peni andika jina, andika
anaona vijana na wazee wamelala usingizi.
umri wako, una miaka mingapi?
Anawauliza, mbona mmelala usingizi? Na mmelala.
Mimi msiniombe peni, mimi peni zangu siniombe.
Unawezaje kushinda vitani ukiwa umelala? Ni askari gani anayelala vitani?
Wewe.
Mbona kanisa langu mmelala? Mbona ninyi mlioitwa kwa jina langu mmelala? Mna raha gani mmelala?
Nini?
Yesu anashauri, anasema amkeni mkaombe.
Eh?
Amkeni.
Nini?
Bwana amenituma niwaambie, amkeni mkaombe. Amkeni muombe. Wapendwa, amkeni muombe, amkeni.
Kuandika hivyo.
Umezungushiwa mitego katika njia unayoipita. Una mitego kila upande. Amka, omba mshiriki.
Haya, kama
Omba unapotembea, omba unapolala, omba unapoamka, omba ukiwa shambani, omba ukiwa kazini, omba, omba, omba. Amkeni muombe, amkeni muombe.
haya, kama umeandika,
Shetani amejipanga kwa ajili ya vita. Mbona melala usingizi? Mbona umelala? Amkeni muombe.
ukishamaliza hivyo. Haya, sasa rangi zetu zile mwalimu
Wafilisti walikuwa na mtu mmoja anayeitwa Goliath, na Biblia inasema akatokea nani? Shujaa katika kambi gani?
nini?
Lakini hakuonekana shujaa wakati huu katika kanisa la Mungu.
Ngapi?
Shujaa akasimama, Goliath. Wafilisti walimchagua kuwa shujaa wao.
Eti mwalimu.
Wafilisti walimchagua kuwa jemedari wao. Wafilisti walimchagua kuwapigania vita zao. Wafilisti walimchagua Goliati kuwa shujaa. Hakuwa shujaa wa maombi, hakuwa shujaa wa maandiko, wala hakuwa shujaa wa imani. Alikuwa ni shujaa wa matusi, shujaa wa kutukana, shujaa wa zinaa, shujaa wa uasherati, shujaa wa kuiba zaka na sadaka, shujaa wa uongo, shujaa wa dharau, shujaa wa majivuno, shujaa wa kujiinua. Alikuwa ni shujaa wa namna hiyo, na huyo ndiye ambaye Wafilisti walimchagua kuwa shujaa wao. Wewe
Haya, tusikie huku sasa.
umemchagua nani kuwa shujaa wako? Ni nani uliyemchagua apambane vita yako?
Kama umemaliza
Shujaa wako ni nani? Sijui kuhusu wewe, lakini najua kuhusu mimi. Shedura ninaye shujaa. Shedura ninaye shujaa. Shujaa anayenifanya niwe na amani katika moto wa mfalme Nebukadneza.
Sasa huku
Shujaa anayenifanya niwe na amani katika tundu la simba. Shujaa anayenifanya niwe na ujasiri mbele ya kifo. Shedura ninaye shujaa. Ninaye shujaa.
nichukulie hapo moja.
Shujaa wa msalaba, Yesu Kristo.
Hapo nyingine ziweke hapo. Wewe, nyingine ziweke hapo.
Huyo ndiye shujaa niliyemchagua.
Hiyo ya Ten Commandments.
Apambane vita yangu, siwawezi walimwengu.
Nimewambia kaeni pale.
Anipiganie katika safari yangu. Anitie nguvu, apambane badala yangu, asimame mbele yangu. Huyo ndiye shujaa ambaye Shedura nimemchagua. Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu na napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo,
Wewe nakushukuru sana.
Kwa kuwa anilinda.
ani yanipasa kuwa naye katika njia zangu, yakiwa
Majaribu na
mashaka yoyote, moyo hauogopi wala kutikisika, mimi kwenda apendapo, kwa kuwa anilinda.
nitakwenda
Moyo hauogopi, moyo hauogopi
wala kutikisika,
nitakwenda apendapo, kwa kuwa
anilinda.
Chagua Yesu kwa shujaa wako.
Unasemaje?
Moyo hautaogopa wala kutikisika.
Haya, tunakushukuru wewe ambao bado hujatupatia peni yetu.
Chagua Yesu. Goliath akasimama.
Hata kama tukikupatia haraka.
Kwa nini aliitwa shujaa? Kwa nini watu walimchagua yeye? Alikuwaje Goliath? Hebu kidogo niwaambie kuhusu Goliath.
Kaa hapo hapo nagawa. Kaa hapo hapo.
Goliath alikuwa ni anatoka katika uzao wa Waanaki.
Nimesema
Uzao wa Waanaki ulifukuzwa na Yoshua wakati Yoshua anaingia Kanani, wakakimbilia kwenda kuishi Gaza katika nchi ya Wafilisti.
sasa kaeni mpaka kupita nazo.
Goliath alikuwa na urefu wa futi 10. Futi 10 ni
Sawa? Tuko pamoja?
kama wapi na wapi, wale wataalamu wa vipimo.
Kwenye peni yangu. Sigawi mpaka nirudishe.
Maximum ni kama kuanzia kama hii nguzo hii, kama sijakosea.
Peni yangu moja, peni zangu mbili zimepotea humu.
Niko sahihi?
Sijui zimepotea, sijui amenitunzia.
Juu ya bati ya kuanzia hapo chini mpaka kule juu, futi 10.
Jana peni yangu sijui.
Kwa hiyo huyo ndiye Goliath. Alafu alikuwa na upana wa futi 4. Wangapi wana kitanda cha 4 kwa 6?
Sasa tunafikiria ambao naongea kama
Ushawahi kuona kitanda cha 4 kwa 6?
Huo ndio upana wa nani? Wa Goliath.
Hakikisha unapopaka rangi yako, paka rangi vizuri.
Juu futi ngapi? 10.
Nimesemaje?
Alikuwa na uzito wa kilo 980.
Kama umechora unapaka rangi, paka vizuri kama hivi.
Goliath
Umeona eh? Umeona huyu alivyochora?
alivaa dirii ya shaba. Dirii ni kama kaush. Tunajua kaush?
Umeona huyu alivyochora vizuri?
Kaush.
Umeona alivyopaka rangi vizuri?
Hiyo kaush ilikuwa na uzito wa kilo 57.
Umeona wote?
Hiyo ni kaush, sio shati.
Usipakepake tu, paka vizuri. Sawa?
Alivaa mabamba aliweka mabegani huku, yalikuwa na uzito wa kilo 14 mabegani hapa.
Alivyopaka vizuri. Nyie mmekalili huko au?
Alivaa gadi katika miguu, gadi lilikuwa na uzito wa kilo 26, gadi alizovaa.
Sasa mbona mnazunguka? Paka rangi vizuri eh? Sasa angalia, ukipaka rangi vibaya
Mkuki wake ulikuwa na uzito wa kilo 22 aliyoubeba
utakuta itaharibika.
mkuki. Kofia aliyovaa kichwani ilikuwa na uzito wa kilo 6. Hiyo ni kofia amevaa kichwani anakwenda vitani. Jumla ya mavazi yote aliyovaa yalikuwa na uzito wa kilo 126.
Tumeona alivyopaka.
Hayo ni mavazi ameyavaa na kwenda kupigana, mavazi yana uzito wa kilo 126.
Tumeona alivyopaka. Tuangalie.
Wewe umevaa nguo zenye uzito wa kilo ngapi?
Sasa tuigie na sisi tuone alivyopaka. Na sisi tuwe wabunifu. Mungu mbunifu katika dunia yetu hii.
Huyo ndiye Goliath.
Kwa hiyo na sisi tuige taswira ya
Alikuwa ni mbabe, watu walimuogopa Goliath.
tumeona alivyochora. Wewe umeshatengeneza rangi yako.
Na maandiko yanasema
Sikiliza ninapokugawia rangi.
kwa muda wa siku 40 alilitukana taifa la Mungu.
Rangi.
Siku 40, asubuhi na jioni anatukana,
Unatoka hapo hapo chini naleta rangi.
anatukana.
Hapo
Taifa la Mungu limekaa kimya.
Muhere ndo anakuwa wa kwanza.
Mungu anatukanwa, wao wanatukanwa, wamekaa kimya, wanaogopa.
Hapo hapo. Wote tukae chini.
Sasa kuna baadhi ya matusi ambayo hayakuandikwa kwenye Biblia, yameandikwa kwenye vitabu vya historia vya Wayahudi.
Wote tukae chini. Hapa umekaa, umesimama.
Kuna kitabu kinaitwa Targum. Ngapi shaka kukisikia?
Wewe Ayubu. Ayubu.
Targum
Zako wewe.
ni Bible commentary ya Waebrania ya zamani sana ambayo imetoa baadhi ya matusi ambayo Goliathi aliyaongea lakini hayakupata bahati ya kunukuliwa katika Biblia. Naomba nikusomee baadhi ya hayo matusi ambayo Goliathi alikuwa akiyatukana majeshi ya Israeli. Matusi haya utayapata kwenye hiyo Targum Aramaic Bible, lakini pia Adam Clarke Bible Commentary amekoti pia. Kama una commentary ya Adam Clarke unaweza ukaenda kwenye fungu hilo ukakutana haya matusi. Anasema na nukuu, mimi ni Goliath wa Gathi niliyeua watoto wawili wa Eli, Hofni na Fineas. Tena niliteka nyara sanduku la agano la Mungu wenu Yehova na kuliweka katika hekalo la Mungu wangu Dagon. Sasa kwa Myahudi kumwambia umechukua sanduku lao la agano alafu kaliweka katika miungu ya kipagani ni tusi kubwa kuliko tusi lolote unaloweza kumtukana Myahudi kwa kipindi kile. Na lilibaki katika nchi yetu ya Wafilisti kwa miezi 9. Vile vile katika vita vyote vya Wafilisti mimi ndiye niliyekuwa kiongozi mkuu wa vita. Tumevamia na kuteka na kuua wanaume wenu wengi sana na kuwakanyaga chini kama mavumbi ya ardhi. Wayahudi wapo kule wanasikiliza. Na mpaka leo taifa langu halijaniteua kuwa mfalme wao, Sasa nyinyi wa Israeli, ni kitu gani alichofanya Sauli mfalme wenu mwana wa Kishi hata kumfanya kuwa mfalme wenu? Kama yeye ni shujaa, na aje sasa mwenyewe na apigane na mimi. Hii, nani aje? Na kama yeye hawezi, chagueni mtu yeyote aje tupigane. Haleluya. Goliath alimtaka nani? Alimtaka Sauli. Sauli alikuja anatukana, kambi kule imetulia. Siku 40 Mungu akampa siku 40 za neema. Roho wa Mungu akiwa anamwambia Goliati, acha habari zako, acha tabia yako, acha matendo yako. Siku 40 Mungu alimpa, sio za kutukana, lakini yeye akazitumia kutukana. Badala ya kumtafuta Mungu, akatumia neema ya uhai aliyopewa kupambana na Mungu. Kaendelea kutukana. Roho wa Mungu anasihi, anaendelea kutukana. Na wenzake huko wanamjaza upepo, wewe shujaa, wewe ndio shujaa, hakuna kama wewe. Kichwa kinajaa hicho kinakuwa kikubwa. Kwa makini na watu wanaokusifia. Si kila anayekusifia anakutakia mema. Narudia tena, kuwa makini unapofanya nini? Unaposifia. Kuna vibinti vikisifiwa ni virembo, basi vinakuwa na kiburi, vinaharibika kabisa. Kuwa makini na sifa unazopewa. Si kila anayekusifia ni kwa sababu ni kweli ndivyo ulivyo. Mwingine anakusifia tu ili akujaze kichwa akupate. Na Yesu alisema katika Luka 6:12 kama sijakosea, ole wenu ninyi watu wote watakapofanya nini? Watakapowasifu. Kwa hiyo usipende pende sifa. Kilichomponza Goliath ni sifa. Sifa, sifa. Kwa hiyo akaendelea kutukana, akaendelea kutukana, akaendelea kutukana. Siku ya kwanza, siku ya tano, siku ya 10, siku ya 20, Roho wa Mungu anasihi, Goliati, Goliati, badilika Goliati, Goliati, badilika Goliati. Siku ya 30, ya 35, Goliati, Goliati, badilika Goliati, acha zinaa, acha uasherati, acha kiburi, acha majivuno. Oh, Goliati anaendelea kutukana, akaidharau sauti ya Roho wa Mungu. Ikafika siku ya 40, Roho wa Mungu akasema inatosha, inatosha. Biblia inasema kuna kijana mdogo tu wa miaka 21 akatumwa kwenye kambi ya Israeli. Haleluya. Yese akamtuma Daudi mwanaye awapelekee ndugu zake vitumbua na maandazi. Daudi akachukua chakula akafunga safari kwenda kuwaona kaka zake kule kwenye kambi ya Israeli. Akawa anaenda Daudi, lakini nampenda Daudi. Alipokuwa anakwenda katika safari yake, kuna kitu kimoja ambacho Daudi hakukisahau. Kinaitwa nini? Kombeo. Daudi hakuweza kusafiri bila kombeo. Alijua hakuna amani duniani. Alijua hakuna usalama duniani. Huwezi kusafiri bila kombeo. Alibeba kombeo. Waadventista wa Sabato na washiriki wenzangu na watu wote mnaonisikia, tunasafiri kuelekea mahali fulani, na waomba msisahau kubeba kombeo.
Kombeo ni neno la Mungu, Biblia. Libebe moyoni mwako, likae kwa wingi. Usisahau kombeo, usisahau Biblia, usisahau neno la Mungu. Mungu amelipigania neno hili katika zama za giza. Biblia zilichomwa, kanisa la Katoliki lilichoma zaidi ya Biblia 1000, nyingi sana. Mtu kushika Biblia kuisoma ilikuwa ni kesi ya jinai, unauawa. Lakini Bwana amelipigania neno lake, amelilinda neno lake, amelihangaikia neno lake ili wewe ulisome, lakini wewe unalidharau. Unalidharau. Kuna habari na Biblia. Nakumbuka wakati maaskari wa kanisa la Roma ni wamekusanya mlima wa Biblia, maana waliokataza waumini wao kusoma Biblia. Hiyo historia iko wazi tu, wala sio kama imejificha, hata wao wanaelewa. Wakakusanya rundo la Biblia, wakalimwagia petroli, wakachoma Biblia. Muujiza wa ajabu ulitokea. Namna hili niliseme, uone jinsi Mungu alivyoipigania Biblia, alafu wewe unaichukulia kawaida. Biblia zikaungua, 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 rundo, mlima wa Biblia ukaungua wote. Sasa baada ya kuungua yakabaki majivu. Sasa ukaja upepo, alafu upepo kuja upepo, kuna kikaratasi kimoja ambacho hakikuungua kikatoka nje, kikapeperuka, alafu kikaanguka pembeni. Yule jamaa akakiona kile kikaratasi. Kile kikaratasi ambacho hakikuungua, hicho tu peke yake, kikawa kimeandikwa, mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. He? Wakashangaa. Nataka nikuonyeshe wapendwa, Biblia hiyo sio kitabu cha kawaida, ni kitabu cha Mungu. Liweke moyoni mwako rafiki. Daudi akabeba Biblia, akabeba kombeo, akaenda akawa na amani. Anakwenda huku anaimba, Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu. Anakwenda anaimba, anakwenda anaimba, akiwa na kombeo, ana amani, ana amani. Baadaye akafika kwenye kambi ya Israeli. Hasa anafika kambini, anakuta watu wote wametembea. Kuna nini? Jamani, mbona kuna vilio? Mbona hofu imetanda? Daudi akashangaa, anamwangalia mfalme, mfalme jasho linatoka. Kuna nini? Angalia kule. Daudi anashangaa, mbona kuna hofu? Mbona kila mtu ana amani hapa? Nini kimetokea? Akamwambia Daudi, tulia, tulia, ndugu yangu, jifiche. Jamani, jifiche. Kambi nzima inalia, inalia. Ndipo Daudi akageuka, alipotazama akakuta pande la mtu linatukana majeshi ya Mungu. Daudi akasema, mimi nitakwenda. I will go. Hallelujah. Nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda. Kaka zake akamwambia, wewe mtoto acha uende wazimu, naenda wapi? Mimi nitakwenda, naomba msiniambukize uoga, maana sikupewa roho ya uoga. I will go, I will go. Nitakwenda, nitakwenda. Daudi akaenda, akashuka. Goliath anaendelea kutukana.
Goliath alilindwa na mabamba na masilaha aliyoyavaa mwili mzima, lakini Daudi alilindwa na jeshi la mbinguni.
Amina.
Goliath alitegemea uzoefu wake wa vita na masilaha aliyonayo, lakini Daudi alilitegemea jina la Bwana wa majeshi.
Amina.
Akasema, kwa jina hilo popote nitakwenda.
Amina.
Akashuka Daudi. Kazi aliyoifanya ni kuinama. Haleluya.
Amina.
Anainama, anatafuta nini?
Jiwe.
Mawe. Goliath anaendelea kutukana, anapiga matusi. Daudi haongei chochote, ameinama, anatafuta jiwe. Washiriki mlio hapa, unaweza kuwa unatukanwa, unasengenywa, unaongelewa maneno mabaya, lakini usijibu chochote. Inama katika magoti, litafute jiwe.
Amina.
Tafute Yesu. Usipambane na watu, hutawaweza. Wataichukua taji yako. Wewe inama, litafute jiwe, litafute jiwe. Acha wakutukane, acha wakusengenye, acha wakuone hufai, lakini wewe inama katika magoti, tafuta jiwe, tafuta jiwe, tafuta jiwe.
Amina.
Daudi akapata jiwe, akaliweka kwenye kombeo. Goliath hana habari, anaendelea kudharau. Jiwe lipo kwenye nini? Kwenye kombeo. Goliath hana habari, bado anaendelea kutukana, bado anaendelea na zinaa, anaendelea kwenda guest na wake za watu, anaendelea kuiba zaka na sadaka. Hana habari ya kwamba jiwe limewekwa kwenye kombeo, hana habari. Daudi akazungusha kombeo. Goliath anaendelea na matusi. Roho wa Mungu akamsihi tena Goliath, akamwambia Goliath, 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 utaendelea na dhambi mpaka lini? Utaendelea na zinaa mpaka lini? Utaendelea tabia hiyo mpaka lini? Oi Goliath, oi Goliath, acha tabia zako, jisalimishe kwa Yesu. Goliath, anaendelea kutukana, anaendelea kuipenda dunia, anaendelea kujifanya mjanja, haelewi ya kwamba jiwe lipo kwenye kombeo. Jiwe linakaribia kuachiwa, lakini hana habari Goliath. Marafiki zake wanaendelea kumdanganya akavuta bangi, wanaendelea kumdanganya aendelee na uasherati, lakini jiwe lipo kwenye kombeo. Jiwe lipo kwenye kombeo. Lile jiwe ambalo mfalme Nebukadneza aliliona, lililovunja vunja sanamu zote, lipo kwenye kombeo, lipo kwenye kombeo. Lile jiwe ambalo Yesu alisema likikuangukia litakusaga tiki tiki, lipo kwenye kombeo, linakaribia kuachiwa. Lakini habari, Goliath hana habari. Huyu dada hana habari, huyu kijana hana habari, anaendelea kuipenda dunia. Jiwe likazungushwa, jiwe likazungushwa, jiwe likazungushwa. Roho wa Mungu akaona ya kwamba nilitamani kumsaidia Goliath, lakini imeshindikana. Nimeongea naye kwa miaka mingi, nilimtuma Shedura, nilimtuma Kitange, nilimtuma Mang'ara, lakini Goliath amekataa sauti yangu. Roho akaondoka, akasema imekwisha, imekwisha. Ndipo Mungu akasema jiwe na liachiwe sasa. Jiwe likaachiwa.
Jiwe likaenda likampiga Goliati. Goliati akaanguka chini, akafa pale pale. Masikini Goliati, masikini Goliati, umepotea milele. Masikini Joni, masikini Juma, masikini Yohana, masikini Mwanaidi, masikini, masikini, umepotea milele. Hatutakuona tena Goliati katika makao ya waliokombolewa. Ni nini Goliati kilichokufanya mpaka unakufa kifo hiki? Mama White anasema ni huzuni kiasi gani kuibeba maiti iliyofia mikononi mwa shetani. Oh, Goliati, umewasihiwa kwa miaka mingi, umeitwa kwa miaka mingi, umeonywa kwa miaka mingi, lakini umekataa. Ona Goliati, umepotea milele, umepotea, umepotea milele, umepotea milele. Wapendwa, moyo wangu unauma kwa sababu wako baadhi ya washiriki ndani ya kanisa ambao watapotea milele. Wameambiwa kwa miaka mingi, lakini wamekuwa kama Goliati, hawasikii. Bwana amenituma nikwambie, jiwe linakaribia kuachiwa. Kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu. Yasalimishe maisha yako kwa Yesu. Acha ubishi, acha jeuri, itakuponza. Maneno haya unaweza ukaona ni maneno ya kawaida, lakini kuna siku utasema laiti ningejua, alafu utakuwa umechelewa. Bwana amekupa muda, acha kuutumia katika dhambi. Kimbieni kwa Yesu wapendwa. Yesu anaita kwa sauti ya huruma, njooni kwangu wanangu niwasaidie. Lakini wewe hutaki, unataka gesti. Wewe hutaki, unataka kondo. Wewe hutaki, unataka pombe. Rafiki, njoo kwa Yesu, maana jiwe muda si mrefu litaachiwa. Jiwe litakuja, litamaliza kazi ya viburi vya wanadamu, litamaliza kazi ya matusi ya wanadamu, litamaliza kazi ya kila mtu mwenye kiburi na majivuno na dhambi za kila namna. Jiwe linakuja kumaliza kazi. Mungu nisaidie, ili jiwe litakapokuja mimi nisiwe miongoni mwa watakaopotea milele, niwe miongoni mwa waliokombolewa. Yesu unipendaye kwako, simama, kimbilia ni wewe utoshaye. Imba. Mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, Yesu nifishe bandarini, oh, okoa moyo wangu. Ngome nyingine sina. Wimbo unapoendelea kuimbwa, nahitaji kuyatoa maisha yako kwa njia ya ubatizo kwa Yesu. Namwambia Yesu, nimeisikia sauti yako, sina tena ubishi, nataka niyatoe maisha yangu kwako. Wewe dada, kaka, kijana, mzee, sogea hapa mbele. Wachungaji watakapokupokea.
Njoo rafiki. Njoo, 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 Roho wa Mungu anakusubiri. Njoo, usione aibu, njoo. Njoo kijana, nakusihi, njoo yatoe maisha yako kwa Yesu. Bado Roho wa Mungu anakusubiri wewe ambaye bado hujayatoa maisha yako kwa ubatizo. Njoo.
Vitani wanitosha
Tosha. Nakutaka mpaji.
na
Hujabatizwa kwa maji mengi, utakuwa na ubatizo mkubwa baadaye. Yesu yuko hapa, anataka akusaidie.
pata
Kama bado hujabatizwa na unahitaji ubatizo wa maji mengi, sogea hapo mbele, kimbia, kimbia. Njoo, Roho wa Mungu anakusubiri.
taji utanijazi yako
Vyako na angu. Njoo rafiki, Roho wa Mungu anakusubiri. Anakusubiri wewe, njoo, anakusubiri wewe.
wape nguvu poza
Sawa. Njoo, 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 njoo rafiki. Njoo rafiki, muda umeisha, kimbia kwa Yesu. Bwana umeniosha, Bwana umeniosha. Njoo, bado Roho anakusubiri, njoo. Acha kufanya moyo kuwa mgumu rafiki, atoe maisha yako kwa Yesu. Njoo na kusihi kwa Yesu rafiki.
Damu yako neema
Njoo. Neema ya kutosha yapatikana kwako, kwako Bwana naona
ona kisima cha uzima wangu moyoni Bwana bubujika daima
Njoo rafiki, njoo, njoo rafiki, njoo. Mungu moyoni Bwana bubujika. Njoo, njoo rafiki. Ngome nyingine sina, ngome nyingine sina. Bado Roho wa Mungu anakusubiri.
ngome nyingine
Acha kumpa nafasi shetani ya kuongea na wewe. Hili swala halina mjadala, kimbia kwa Yesu. Njoo, mambo mengine yatakusaidia. Njoo, usiogope lolote.
kwako usinitupe Bwana, nipe neema yako
Njoo, njoo, njoo. Amua tu kuja, njoo. Usiogope rafiki, njoo kwa Yesu. Jiwe linakaribia kuachiwa. Kwa nini ufe dhambini rafiki? Utaendelea na dhambi mpaka lini rafiki?
Niwezesha
Utaendelea kuipenda dhambi mpaka lini? Wapendwa, jiwe lipo kwenye kombeo linakuja. Kabidhi Yesu maisha yako, nakusihi. Nakusihi rafiki, nakusihi.
tosha.
Bwana akubariki. Lakini ikiwa bado kuna mtu anatafakari na kuombea Mungu asikupe amani mpaka umeamua kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Pasta wa mtaa, tukabidhi kwa Bwana.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni na Mwokozi wetu, tunakushukuru sana
Tumebaki tunajaa,
kwa mchana wa leo.
mpaka tumalize ibada hapa.
Asante kwa namna ambavyo umemtumia mtumishi wako
Tukiimba vizuri ndio tutaimba juu, ili tusaidie.
kutuletea neno lako, Mungu wa mbinguni.
Tutabaki hapa tutakula nyimbo hapo nyumbani.
Asante kwa neema yako, maana kila wakati endelea kutuonya,
Hiyo yani naombea.
Bwana Muhere wakamalize kazi hiyo, ndio itakuwa lakini kama isipoisha hatutakuja,
Tufundisha na kutuadhabisha ili tufanye yote yaliyo ya haki kwa utukufu wa jina lako. Sante Mungu wetu kwa kutaniko mchana wa leo.
lakini mpaka kule kuona kwamba kazi imefika kwenye asilimia 80 tunakwenda kule, lakini changamoto mpaka kazi hiyo ishe, tena kufungulia kule.
Tumesimama tukihitaji neema yako. Tunaomba utufunike Baba, kama kuna mahali tuliishi kinyume na mapenzi yako, tunaomba utupokee msamaha wa dhambi, uovu na makosa mchana wa leo.
Kama tunahangaika lakini hapa hapa mpaka kazi ikamilike.
Na sasa kwa sababu umetupatia karama hiyo ya msamaha, tunaomba utufanye kutembea kwa ujasiri kwa sababu tumesamehewa mchana wa leo. Fanya maisha yetu kuwa mapya, tukue kwa neema yako, hatimaye tuwe wakamilifu kama Kristo alivyo mkamilifu. Lakini mbele yetu hapa wamejitoa watoto wako kwa ajili ya ubatizo. Tunaomba wabatize kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, ili tutakapoenda kutimiza ubatizo wa maji uwe ni udhihirisho ya kwamba tumekupokea ndani ya mioyo yetu na kutembea katika njia yako kwa utukufu wa jina lako. Bariki kila mmoja aliyejitoa, na zaidi sana mtumishi wako Pastor Shedura, tunamwombea baraka. Neema yako isipungue katika maisha yake. Mtunze, mpatie maneno. Kama kuna neno lolote ambalo ni manufaa kwa ajili ya wokovu wetu, mwekee ndani ya moyo wake aliseme kwa wakati unaofaa katika kutaniko hili. Uwe nasi, tubariki kwa jina lako Yesu.